Mapema leo asubuhi tulipokea taarifa kuhusiana na msanii wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Abdulaziz Abubakar mwenye umri wa miaka 30 maarufu kama Dogo Janja, ambaye kwa sasa anagombea udiwani katika kata ya Ngarenaro jijini Arusha, anadaiwa kumjeruhi mwanafunzi kwa risasi kwa tuhuma alitaka kumvamia akiwa anashuka kwenye gari jijini humo. Familia ya mwanafunzi huyo aliyetambulika kwa jina la Bakari Halifa mwenye umri wa miaka 19 anayesoma kidato cha nne katika shule ya sekondari Sombetini jijini humo, akizungumza na vyombo vya habari Agosti 24, alisema majira ya usiku wa Agosti 23, 2025 wakiwa nyumbani alisikia mlio wa risasi mara tatu na kelele za watu, na walipotoka nje walikuta wanafunzi huyo akiwa anatoka damu nyingi mguuni. Aidha, familia hiyo imesema kuwa mwanafunzi huyo akiwa na wenzake walielekea kula chakula kwa ndugu yao aliyopo jirani kwa babu yake. Walikutana na msanii huyo sehemu ambapo amekuwa akionekana kuja mara kwa mara, ndipo tukio hilo lilitokea kwa madai walitaka kumvamia msanii huyo. Kwa upande wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha umethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema tukio hilo limetokea Agosti 23, 2025 majira ya saa 5:30 usiku, wakati msanii huyo akiwa anashuka kwenye gari na kutaka kuvamiwa na vijana hao wa silaha za jadi, na msanii huyo akafyatua risasi huku katikati ya mji wa Sombetini nchini humo. Mmoja wa kijana aliyekuwa ameongozana na mwanafunzi huyo ameiambia vyombo mbalimbali vya waandishi wa habari akisema kuwa kumkaba msanii huyo, bali walikuwa wanaelekea kula chakula kwa ndugu yao kama ilivyo taratibu wao mara kwa mara. Aidha, jeshi la polisi limesema linawashikilia watu wawili kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hili.
Haki iangaliwe upande wa haki, wasiangalie sababu tu ni viongozi au kwa sababu ni superstar. Itendo haki pia na kwa wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wala sio mwizi, wala hajaikuwa mwizi, hajaikuwa mwizi. Kwa jana nilijua wameniulia wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawategemea na baba yetu anatutegemea sisi na wadogo zangu upande watu tujilee sisi wenyewe.
Kwa majina naitwa Kembo Vunja Vunjika Shindangamiza. Ili tukio mimi nimepigiwa, nimekuja kumegongewa asubuhi mlango, nikaambiwa kwamba kuna dogo amepigwa bastola na Dogo Janja, na yule mtu sintamtaja jina. Mimi ile kitu imeniuma mpaka mimi ndo nimewatafuta nyewe waandishi wa habari, ndio nilikuwa nawapigia simu, maana ili tukio kwanza watu walisha cancel, lakini mimi nikavalia njuga mpaka kasema mfike eneo hili kwamba hili tukio kama je, angekuwa diwani angeshapitishwa ingekuwaje? Kama haja tu diwani anataja kupiga watu bastola. Kwanza isitoshe yule mji huu hapajui vizuri, mimi anakaa da, amekuja tu juzi. Sasa watoto hapa mtaani, watu hapa palafu hawafahamu, anakuja na wapiga bastola na akishakuwa mwenye udiwani si atakuja kuwamaliza wananchi.